Idadi ya majeruhi waliofariki kwenye ajali ya lori la mafuta iliyotokea mtaa wa Itigi Msamvu mkoani Morogoro na kufikishwa katika hospitali ya taifa Muhimbili kwa matibabu juzi imeongezeka kutoka watatu hadi kufikia 8. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya umma wa Muhimbili Aminiel Elgaisha amesema leo kuwa kutokana na vifo hivyo majeruhi wanaoendelea na matibabu ni 38 kati ya 46 waliofikishwa hospitalini hapo.
Katika 38 tulionao, wagonjwa 25 wanajitambua, wanaweza kuzungumza, tunaweza kuzungumza nao. Na katika wagonjwa wengine 13 ni wagonjwa ambao wako ICU, hawa hawajitambui.
Mkuu huyo wa mawasiliano ya umma katika hospitali ya taifa Muhimbili amesema pamoja na jitihada za kuokoa maisha ya majeruhi hao kuendelea, kumetokea changamoto kadhaa ikiwemo ya majeruhi mmoja kutambuliwa na watu tofauti wanaodai kuwa ni ndugu zao. Amesema kutokana na changamoto hiyo, uongozi wa Muhimbili umeomba msaada kutoka ofisi ya mkemia mkuu wa serikali kuwatambua ndugu halali wa majeruhi husika. Hadija Saidi Mwema ni meneja kutoka mamlaka ya maabara ya vinasaba ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, anasema
Sampuli ambazo zinaweza kutoa ulinganishi kwa kitaalamu kwa urahisi zaidi ni zile kutoka kwa wazazi wawili na pia zile ambazo zinazotoka kwa watoto, kwa sababu kitaalamu sampuli hizi za wazazi na sampuli za watoto zinarahisisha katika utambuzi, kwa maana zile DNA zao zinakuwa na mahusiano ya karibu zaidi. Lakini endapo wazazi, inawezekana kabisa ukawa kuna wenzetu waliopo wazazi wao labda nao walishatangulia au hawajabahatika bado kuwa na watoto, hapo sasa ndio tutaomba ndugu wa karibu. Kwa
majeruhi hao walipata ajali kwa kuungua baada ya lori la mafuta kupinduka na kisha kuwaka moto siku ya Jumamosi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza kuundwa tume ya kuchunguza ili kubaini kama mamlaka zinazohusika katika uokoaji ziliwajibika ipasavyo. Wananchi kadhaa wametoa maoni yao kuhusu agizo hilo.
Serikali imefanya vizuri kuweza kuunda tume na pia waweze kudhibiti. Sisi Watanzania wengi tukiona tukio tu huwa tunakimbilia hapo. Nadhani nacho ni chanzo kilichochangia sana.
Mimi ninachoshauri kwamba serikali na ijitahidi sana kufanya uchunguzi kama huo ufanyike, na kama utafanyika basi serikali ichukue hatua na watu wajirekebishe.
Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Kwanza TV.